Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuseme pamoja Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun la yubsirun la yubsirun. Allahumma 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 raddi kaida alkaidina alkaidina wa sihiri asahirina asahirina wa hasada alhasidina alhasidina wa makara almakirina almakirina bi alfi alfi bi alfi alfi la haula wala quwwata illa billahi illa billahi illa billahi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tusome tabbat yada sote kwa wale wanaoijua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidha hablum min masad. Puliza huo mchanga mara tatu. Haya, ufunge urudishe ulipoutoa. Utaurudisha mule mule ulipoutoa. Wakati unaurudisha mule ulipoutoa katika pembe nne za nyumba, utakuwa wakati unaumwaga mule utakuwa unasema bismillahir rahmani rahim, na utatia na nia ya maneno yako mengine kwamba Allah anakuomba nyumba yangu hii kuanzia leo, yoyote atakaye kuja kwa nia mbaya, Mwenyezi Mungu umtie upofu, asione mbele yake wala nyuma yake wala kulia kwake wala kushoto kwake. Yoyote atakaye kuja kwa nia mbaya, Mwenyezi Mungu asione lolote akifika hapa zaidi ya moto mkali au bahari kubwa. Akifika hapa akutane na bahari tu au moto mkali au mtie upofu ya Rabbil Alamin. Sawa sawa, eh? Ni maneno tu kama hayo na mengine mwenyewe unayoyataka utasema pale nyumbani kwako. Inshallah ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, kila aliyetoa sadaka yake Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri fi dunya wal akhirah, na yule aliyetamani kutoa lakini hana, pia Allah amlipe kila la kheri kwa nia yake safi, kwa sababu kuna mwingine alitamani atoe lakini hana. Allah pia amlipe kila la kheri kwa nia yake safi. Ama yule aliyesema mimi naenda kwenye mawaidha, nikimaliza sadaka shilingi 10 nyekundu sitoi, Allahu akbar, basi Mwenyezi Mungu ambadilishe nia yake, asiwe na nia kama hiyo. Tuseme ni inshallah. Nafikiri hatuna la ziada. Ile dawa ambayo ustadhi kasema itatolewa bure, kwa bahati tulikuwa tumejisahau, ile dawa haikusomewa. Ndio tulikuwa tunaulizana hapa, na sisi huwa hatutoi dawa ambazo hazijasomewa. Kwa hiyo mtuie radhi kwa leo, Tutaenda kuzifanzia dua usiku. Kesho tukijaliwa, utakaokuja asubuhi tutakuja kupata hiyo dawa hapa, tuseme ni inshallah. Lakini pia kuna dawa. Dawa hii ndugu zangu, muda hautoshi, tuseme ni inshallah. Lakini kesho kama Allah akijalia, tukifika salama, nitakuja kuelezea hii dawa. Gharama yake ni 250. Dawa hii ni ya unga, naeleweka vizuri. Dawa hii ndugu zangu ina faida nyingi sana, lakini nataka nikwambie, kama unasumbuliwa na pressure, mnanisikia vizuri? Kama unasumbuliwa na nini? Pressure, sukari, madonda ya tumbo, gesi na kwa kina baba tezi dume. Kama mlijui, kesho nitaelezea kiundani zaidi mambo ya tezi dume, sawa sawa. Hii dawa hakikisha kesho unaipata. Ni dawa ya unga, inatokana na miti ya aina 5. Nitakuja kuielezea kesho. Lakini pia dawa hii matumizi yake utaitia ndani ya maji ujazo wa lita 5, ni ya unga. Ukishaitia ndani ya maji unaisomea, na kisomo chake ni rahisi. Sisi ukichukua hii ya kwetu tumeshaisomea, lakini kama kesho pia nitaielezea, kama utaiandaa mwenyewe unaisomea. Ukishaisomea unachuja yale maji. Ukichuja yale maji ndio kwa mtu mwenye sukari, presha, madonda ya tumbo, gesi na kusumbua, maswala ya tezi dume, yale maji unafanya nini? Unakunywa. Nimeeleweka? Lakini kuna makapi yanakuwa yanabaki katika ile dawa. Yale makapi unachanganya kwenye mafuta ya nazi. Kwa mtu mwenye tatizo la pumu anaramba yale mafuta. Naeleweka? Kwa mtu aliyepooza mnamchua kutoka juu mpaka chini, haumchui kutoka chini kwenda juu kwa mtu aliyepooza. Lakini kwa mtu mwenye bawasiri, yale mafuta ya nazi anaenda anajipaka sehemu zile za haja kubwa. Nimeeleweka vizuri? Ni mafuta mujarabu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Unasumbuliwa na presha, sukari, madonda ya dawa hii ilikuwa ni sababu ya watu 15 kusilimu. Tuseme la ilaha illallah. Watu 10 na ngapi walisilimu kupitia dawa hii? Kwa sababu walimleta, kuna mabinti walimleta mama yao, hawakuwa Waislamu. Wakaniambia, ustadhi, tumehangaika sana kwa waganga. Mama yao alikuwa na kansa ya ziwa, ziwa limeoza, alikuwa anatakiwa akakatwe. Wakamleta zawiani kwetu kule Dar es Salaam, Magomeni, Kagera. Wakamwambia, ustadhi, tumeshangaika sana, mfanzie dua mama yetu. Tukawaagiza maji chupa 4 ya shilingi 1000 moja ya Tanzania, ambayo huku si ni shilingi 100, si shilingi 50, shilingi 50.
Shilingi 50, shilingi 50.
Tukawaagiza maji chupa ngapi? 4. Yale maji tukayasomea aya mbili tu. Unajua Qur'ani ni tiba sana, ila uwe na imani. Aya mbili ambayo ni Ayatul Kursi na aya ya 82 katika sura ya 17, wanunazilu minal Qur'ani. Kila aya tulisoma mara 313. Naeleweka vizuri? Tukawapa wale mabinti, lakini tukawapa na hiyo dawa ambayo kesho tutaitoa. Tukawaambia kampeni, mama haya maji yanywe kwa muda wa siku 11. Ikifika siku ya 12 mtupigie simu. Siku ya 12 wanapiga simu wanasema, ustadhi, siku ya 12 tayari, kwa sababu kila chupa moja tuliwaambia yule mama anywe kwa muda wa siku ngapi? 3. Sasa 3 mara 4 ni ngapi? Si ni 12. Siku ya 12 wanapiga simu, ustadhi, tunafanyaje? Tukawaambia mpelekeni mama yenu hospitali. Wanampeleka mama hospitali, madaktari wanamfanyia vipimo yule mama. Ndio siku ambayo alitakiwa sasa akakatwe lile ziwa. Hapo yule mama na watoto zake si Waislamu, wanataka wakatwe, lakini walimshiba Mwenyezi Mungu. Pamoja hawakuwa Waislamu, walikuwa hawana shaka na Allah, hawana shaka na Muhammad. Yani kasoro yao ilikuwa hawajasilimu tu. Sasa nataka nikwambie mbele walisilimu kivipi. Wanampeleka hospitali, dokta anamfanyia vipimo yule mama, anarudi anamwambia wale mabinti, mama tumemfanyia vipimo kabla ya upasuaji, kabla ya kukata ziwa lake, tunaona sukari yake iko sawa, presha yake iko sawa. Jambo la ajabu, kidonda pia cha mama cha kwenye ziwa kimeanza kufunga na kukauka kwa kasi ya ajabu. Hatuna haja ya kumfanyia mama upasuaji, rudini naye nyumbani. Mabinti hawakuamini, wakatupigia simu pale pale, wanasema ustadhi, hatuamini, kumbe Qur'ani yenu ina uwezo wa kuwasaidia hata wasiokuwa Waislamu. Sasa Ijumaa sisi tunakuja, ilikuwa ni Jumatano. Ijumaa wakaja watu 15, wakasema ustadhi, tunataka mtusilimishe sisi, tumeshamwamini Allah, tumsalieni Mtume Muhammad. Tukawasilimisha kupitia nini? Qur'ani. Qur'ani ni tiba. Lakini pamoja na Qur'ani, yule mama tulimpa na hiyo dawa inayotoka kesho.